Matayarisho yameshika kasi ya kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni, huku serikali ya kaunti ya Mombasa ikishirikiana na idara ya kudhibiti mihadarati kuwaleta vijana pamoja kupitia michezo. Akizungumza katika uzinduzi wa mchezo wa basketball ambao unatarajiwa kuanza hapo kesho na kufikia fainali siku ya Jumapili, waziri wa biashara, utalii na utamaduni Mohamed Osman amesema serikali imetumia fedha zinazopatikana kupitia ada za pombe kuinua maisha ya vijana kupitia michezo.
Department ya Trade, Tourism and Culture kupitia Liquor Board tunahakikisha kwamba hizi pesa ambazo tunazikusanya katika hizi kodi za mabaa na licenses nini tumeweka katika mfuko mmoja, na hiyo mfuko ni kusaidia vijana kuwatoa katika hizi mambo ya hadharati nini na nini, na ndio tunaweza kukuza michezo kama hii ya basketball. Ndio hivi tumejitolea katika hii ukumbusho na hii kusherehekea siku kuu ya vijana ambayo itafanyika tarehe 12, ni kuhakikisha kwamba tunaweka vijana pamoja, na hizi social halls ambazo tuko nazo katika county ni social hall karibu 9. Tumepatiwa jukumu kama Liquor Board ya kuhakikisha kwamba hizi social halls vijana wanapata fursa ya kuja kuonyesha talanta zao.
Kwa upande wake, Hamisi Juma Kurichwa ambaye ni katibu mkuu katika wizara hiyo amesema jumla ya vilabu 37 vimesajiliwa kushiriki michuano hiyo ambayo itaendelezwa sambamba katika viwanja vyote vya basketball hapa Mombasa. Aidha, amesema lengo la michuano na matembezi ya kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni ni kuhakikisha vijana wanaacha matumizi ya mihadarati.
County Government of Mombasa, we are going to mark this day on 12th, and there will be a procession from Sabasaba, and the final point of that procession will be here at Tononoka Social Hall. Leo pia vile vile tunafanya uzinduzi wa basketball tournament in which kuna timu around 37 basketball clubs wameregister under the Mombasa County Basketball Association. Na michuano hii yataanza kesho hapa Mvita. Kule Likoni tuko na viwanja viwili ambavyo county government wamejenga na pia Chaani. Hizi tournament zote zitafanyika kesho na final ya tournament hizi zitakuwa Jumapili ambazo zitafanyika hapa hapa. Pia vile vile tumeweza kupeana jazi ambazo ni uniform. Tuko na uniform 40 pairs ambazo tutapeana kwa hizi clubs. Pia vile vile tumepeana mipira 300 to our primary schools kuboresha michezo katika vijana wetu ambao wanakwenda shule kuanzia lower level until grade 9, I think so.
Kulingana na mshauri wa masuala ya vijana katika ofisi ya gavana Ali Juma Goshi, siku ya maadhimisho ya siku ya vijana ulimwenguni, vijana watapata nafasi kusoma mengi kuhusu ajira, biashara na athari za mihadarati katika maadhimisho hayo.
Tumealika vijana wote wa Mombasa na wa mashirika na vijana katika hizi youth associations ili tuje tutembee pamoja kuanzia Sabasaba mpaka hapa Tononoka Social Hall. Tutakapofika katika ukumbi huu wa Tononoka, tutakuwa na midahalo ambako tumealika baadhi ya watu ili kuzungumzia na kuangazia masuala ya mihadarati, masuala ya elimu, career guidance, masuala ya michezo na masuala ya kiuchumi, vipi vijana wataweza kuenuka kiuchumi, halikadhalika pia na masuala ya fursa zilizopo za kulingana na masuala ya ajira katika kaunti ya Mombasa na serikali na mashirika yote kwa ujumla.
Ali Vincent, Benvin TV.